Mambo vipi kama kaa? Naitwa Benjaminikazi na leo tumebahatika kupata nafasi ya kupiga stori na Dully Doja, moja ya msanii mkubwa hapa Sauti. Ukijua kwamba ana milioni, huu ndo unapozungumzia hip hop, trap na vitu vingine, yeye ndo msanii bora kwa hapa Sauti. Yo, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Sana.
Mishe zinaendaje?
Fresh kabisa.
Zimepita siku nyingi sana tujazungumza kuhusiana na kari yako ya mziki. Kwanza ilikuwaje siku ambapo ulikuwa unapewa tuzo? Kwa sababu siku ile uliperform afu mwisho wa siku ukuonekana wakati wa kupewa tuzo. Ilikuwaje?
Ilitokea emergency kidogo nikawa nimetoka, lakini ndio hivyo tulichukua ushindi, kwa hiyo fresh.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa msanii bora wa hapa Sauti kuhusiana na hip hop? Wewe kama wewe una taswira gani inakupa kichwani mwako?
Da, najisikia fresh sana kwa sababu inakuwa inani inspire, inakuwa inanitia nguvu kuzidi kufanya vizuri zaidi, si unajua? Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho kinakuwa kinakupa kama vile kumotivate, kama vile kufanya kazi zaidi ili yani inakuwa kama vile ni inspiration hivyo. Yeah.
Ilikuwa ni ngoma moja moja kwa moja ikawa imekupa na tuzo ya kuwa msanii bora, lakini mpaka sasa hivi bado umekaa kimya, sijajua ni nini kipi ambacho kimetokea hapa mbele.
Sasa hivi bado mipango ipo vizuri, tumesharekodi kama track mbili hivi, lakini bado tunaweka mambo sawa. Soon tu nitaachia track nyingine. Kitu ambacho nilikuwa bado ninakishughulikia ni masuala ya digital platforms. Ya, ndio nilikuwa bado nashughulikia mambo yakikaa fresh, tutaachia kazi nyingine ili iweze kufika kila sehemu, kwa sababu ile ya kwanza tuliachia, lakini haikuwa distributed kwa kiwango hicho yani, alafu ukizingatia sasa hivi mziki ni yani unawafikia watu kupitia hizo digital platforms. Yeah.
Aha, kwa hiyo sasa hivi unakuja kujipanga kuingia Spotify na mitandao mingine.
Yeah, yani mitandao yote mingine Spotify, Boomplay, sijui Apple Music na vitu vingine kama hivyo, kazi itakapoachiwa itakuwa ipo pote.
Aha.
Yeah.
Moja ya story ambayo mimi nilikuja nikakutana nayo ni kwamba Dully Doja wakati anaanza usanii aliwahi kufukuzwa studio.
Ndiyo, ni kweli.
Ni kweli?
Yeah.
Ilikuwaje mzee? Unajua wana ile story kwamba wametoka kushuka wakongwe ambao tunawajua wasanii wakubwa hapa Bongo, alafu mwisho wa siku Dully Doja anapanda pale. Ilikuwaje hivyo?
Ile event kwanza nakumbuka ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza mimi kuingia studio ya redio. Alafu ukizingatia ilikuwa ni East Africa pale. Alafu ukizingatia ni studio kubwa, kwa hiyo mimi ndo mara yangu ya kwanza naingia redio, sijawahi kuingia redio nyingine yoyote ile. Alafu kipindi kile nilikuwa pia sijawahi kuingia hata studio kurekodi ngoma. Kwa hiyo nilikuwa bado sija experience vizuri mazingira ya studio yanavyokuwa, nilikuwa bado nina kitete na vitu kama hivyo. Nilipata nafasi pale lakini nilishindwa kudeliver kile ambacho walikitegemea. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Nashindwa kuelewa kwamba wewe ulikuwa mara yako ya kwanza. Kwani aliyekuunganisha mpaka kupata hiyo platform ni nani? Na ilikuwaje yani mpaka ukaupata huo mchongo?
Ni mitikasi tu huku na huku, nikawa nimekutana na brother fulani hivi alikuwa ni producer pale, akawa ameniconnect, kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kawa mwanzo wako. Ulijisikiaje sasa kushushwa kwa na ile siku ilipita kama dakika 2 alafu mwisho wa siku fedha ikawa imezima na vitu vingine, basi Dully Doja akajiandae mwisho wa siku utakuja kurudi baadaye.
Ndo hivyo, ni kawaida tu kwenye hustling kufeli, unajua kufeli ni kawaida. Tatizo ni pale tu unapokuwa unafanya kosa afu unarudia lile lile. Kwa hiyo makosa kama hayo yapo kwa ajili ya kutufundisha pia. Yeah.
Aha. Moja ya kitu ambacho kingine ambacho huwa nakiona huwa napenda sana rangi ya njano. Sijajua reason behind ni nini. Maana unaweza yani kibegi ni sawa, lakini mwisho wa siku unaweza kukutana na Dully Doja ametupia t-shirt ya njano, kama sio t-shirt basi itakuwa ni viatu.
Alafu wewe ni mtu wa pili unaniuliza kuhusu hicho kitu. Ni kwamba inatokea tu yani nakuwa na aina hiyo ya mavazi, lakini sio kwamba eti ni preference kwamba ndo rangi ambayo naipendelea. Kwa mfano kama ili begi nilikuwa napita tu kwenye mitikasi yangu nikakutana nalo nikawa nimelielewa nikanunua. Au t-shirt pia unakuta nipo kwenye harakati zangu nimepita nimeielewa nimechukua hivyo, lakini sio kwamba eti kuna reason behind kwa nini navaa rangi ya njano.
Aha.
Yeah.
Nikafikiri labda ni kama ukanda fulani hivi, yani kama jinsi unavyosema kwamba East Coast na vitu vingine, si West wanaotokea West ni kama hivi.
Hapana, lakini kwa sababu nimeona ni zaidi ya mtu mmoja wana comment kuhusu hiki kitu, naweza nikakifanya kuwa rasmi sasa.
Maanake iwe kama brand yako.
Yeah, hivyo.
Utambulisho wa Dully Doja ni rangi ya njano.
Yeah, si unajua.
Itakuwa poa. Hivi karibuni nilikuja nikakutana na issue moja, ilikuwa ni kama ulifanya challenge, mwisho wa siku blaza yetu Hamidu mwenyewe akaja akawa amecomment pale, ukamuuliza blaza, tunaweza tukabutua jambo linalokuja au vipi?
Ile ilikuwa nilimtagi tu kwa sababu kulikuwa kuna ile ni wimbo gani ule unaitwa,
By the way, kwa mtu ambaye hamjui, Hamidu ni Nyandutozi mwenyewe. 26 life man.
Yeah, sasa ile ilikuwa ni picha tu, niliposti picha nikawa nimemtagi pale. Kuna wimbo wao mmoja waliachia, nikawa nimemtagi, nimeweka ule wimbo pale. Alivyoona naona akapenda, akawa amelike, amecomment hivyo. Yeah.
Tukirudi hapa hapa kwetu chuoni hapa, ni kitu gani ambacho wewe unakiona labda ungependa kushauri serikali ya wanafunzi SAUTSO ili iweze kukiweka sawa kwa ajili ya manufaa ya wasanii wengine wote kwa hip hop na sanaa nzima ya hapa Sauti, labda kikiwekwa sawa itakuwa fresh zaidi?
Kitu ambacho mimi ningependa kuwashauri watu wanaohusika na masuala ya sanaa kwa hapa chuoni Sauti ni kwamba wangeweza tu kuandaa matamasha mengi zaidi ambayo yanaweza kuwapa nafasi wanafunzi ambao wana vipaji waweze kuonesha vipaji vyao na iweze kuwajengea confidence zaidi pale ambapo wanavyokuwa wanazidi kufanya matamasha au kupata nafasi ya kuonesha vipaji, inakuwa inawajengea confidence, inakuwa inakuza vipaji vyao pia. Kama unavyojua asilimia kubwa watu wengi wanavyokuwa katika level ya chuo ndio huwa wanaanza kuonekania hapo. Ya, kwa hiyo ina maana ni kuweka pia vitu kama tuzo ambavyo vinakuwa vina motivate na vitu kama hivyo.
Lakini si tuzo mnachukua mzee wangu?
Ndio hivyo sasa, zinatakiwa ziboreshwe.
Ziboreshwe kwa kipengele gani kwa mfano ambacho unakiona hiki hapa ni kizingiti na kikiwekwa hapa itakuwa poa sana, kwa sababu kama huko watu wanaofanya hivyo wanafanya ile wamefanikiwa vizuri zaidi. Kuona sisi kikiletwa hapa wale tu watatusikia.
Sasa tuzo kwa mfano unakuta labda ni kiwango kidogo, kwa sababu actually sasa hivi sio tuzo, unakuta ni kiwango cha hela. Kwa hiyo sasa mi naona hela unaitumia inaisha, umeona eh? Ya, zingekuwepo tuzo, hiki kitu ambacho kabisa unakuwa unakaa nacho, unakuwa unakumbuka kwamba hiki kitu nilifanya jambo fulani kipindi nipo chuo nikapewa tuzo hii hapa hii.
Aha, kuna vyeti lakini.
Kwamba
Vyeti vipo. Walichukua msanii chipukizi na watu wengine wasanii bora.
Sasa ndo maana nakwambia kwamba zinatakiwa ziboreshwe. Unajua cheti ni tofauti na tuzo. Ya, cheti sawa kinaweza kikawa kinathibitisha kwamba wewe ulikuwa mshindi wa hicho kitu, lakini wakiweka kwenye mfumo wa tuzo kama tuzo zingine zinazofanyika, yani kito fulani hivi, si unajua? Ya, inakuwa inapendeza zaidi.
Aha.
Yeah.
By the way, mimi nashukuru sana. Una kipi labda cha mwisho cha kuweza kuongea na mashabiki zako na watu wengine?
Kitu ambacho mimi ningependa kuongea na mashabiki zangu ni kwamba waendelee tu kumsupport Dully Doja, ndo kama hivyo tumeanza career, bado tuna vitu vingi vya kufanya, bado kuna vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo mimi napatikana kwa jina la Dully Doja, naweza wakanicheki kwenye mitandao yote kwa jina hilo hilo, wakanifollow, wakanifanya kuwa mshikaji wao, umeona eh? Vitu vingine vingi vinakuja.
Chupa tunategemea lini labda inaweza kadondoka sasa ili vitu vingine tuendelee kubeni na vitu vingine?
Bado tupo kwenye maandalizi, lakini sio muda mrefu sana kichupa kinakuja cha kazi yetu hiyo ya mdogo mdogo, na kazi zingine zinakuja.
Au sio?
Yeah.
Nashukuru sana.
Haina noma.
By the way, ilikuwa ni time na Dully Doja. Shout sana kwa wanangu wote. Ciao.